Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, ambaye Bwana ametupa nafasi mimi na wewe tena leo kwa ajili ya kipindi chetu cha neno la Mungu kinachokiita sisi Habari Njema. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga kanisa nyuma kidogo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, linaitwa EAGT Jesus Village. Leo tena nataka, kama vile ambavyo Mungu amenijalia kuwa na kitu cha kusema nanyi, kushirikiana nami katika Mungu, ili tuweze kujifunza mapenzi ya Mungu ya kila siku juu ya kizazi chetu. Basi nataka niombe Mungu kabla sijaanza. Baba Mungu, pokea heshima hii na shukrani hizi, kwamba wewe ndiye Mungu ambaye umetupa nafasi hii kusogea mbele zako kwa neno lako, kushirikiana na watu hawa wengi ambao leo umetupa nafasi pamoja. Nami Bwana, kama mtumishi wako niko tayari na nyenyekea kwako. Naomba Mungu, Roho Mtakatifu anitumie, Roho Mtakatifu anikumbushe yale yote ambayo amesema nami wakati wa maandalizi haya. Uwe katikati yetu Mungu, useme na watu wako wote na kanisa lako lote, na hata mtu ambaye Bwana kwa maneno haya yanakwenda kumpa kile ulichokusudia asikose kukipata. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umetusikia, kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Leo nimepewa na Bwana kitu cha kusema tena, na kitu kila siku nashukuru, na ninyi wakati mwingine mmesikia nikisema namshukuru Mungu sana. Unajua, kupewa na Bwana kitu cha kusema kwa wengine ni kitu cha kushukuru Mungu sana. Ama sivyo unaweza ukasimama mbele za wengine au watu wengine ukajikuta haupati kitu cha kusema. Lakini leo nimepewa somo hili, furaha ya mchungaji na furaha ya mwamini kuhudhuria ibada. Furaha ya mchungaji, furaha ya mwamini kuhudhuria ibada. Moja ya kazi ambazo tunazifanya sisi wachungaji, ambazo tunaweza kuzungumza tunaona nini, ni kuhimiza watu kuhudhuria ibada. Tuna uzoefu, tunafahamu ugumu wa jambo hili. Unajua si rahisi kwa mtu ambaye hajaokoka akajua kuna ugumu wa kuhudhuria ibada. Lakini mimi naweza kukuambia nimegundua katika mambo yanayoitwa magumu yasiyo rahisi ni kuhimiza watu ibada. Si rahisi kwa maana hii, unahimiza ila unaona bado watu hawalingani na matarajio. Wakati mwingine nilipokuwa mtu kabla sijaokoka natumika katika dini au katika upagani wangu tu, tulipokuwa tunaweka ibada za huko, mahudhurio yake hayakuwa magumu kama mahudhurio ya ibada za watakatifu watu waliokoka. Wanapata shida, kuna upinzani mkubwa wa kuhudhuria ibada. Lakini wale waliofanikiwa kuhudhuria ibada, swali langu linakuwa ni hapo. Wao wanatamani sana na wanajitahidi sana wahudhurie ibada ili wafurahishwe na nini katika hiyo ibada? Kuna kitu gani kinawapa raha katika hiyo ibada? Hata mchungaji mwenyewe anapata raha gani katika hiyo ibada? Na mshirika je, ambaye amehimizwa na amekuja, wana vitu gani vinaleta raha? Hivyo vitu kama vitapungua, hatuwezi kupata mtu mwenye kuifurahia ibada. Ninalo andiko la msingi ambalo nitaka ndilo linanipa kusema haya, Ile Zaburi ya 122 mstari wa kwanza linasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Yaani na mchungaji afurahi kuambiwa twende nyumbani kwa Bwana. Mshirika au mwamini aliyeokoka naye afurahi. Nazungumzia zaidi sasa katika somo hili watu waliookoka, mchungaji aliyeokoka na mshirika aliyeokoka, kwa sababu upinzani uko tofauti kati ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Swala la ibada lina tofauti katika nguvu ya upinzani dhidi yao. Si rahisi pia kujua kwamba na wachungaji nao wanapata shida kama sio msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunaweza mambo yote, ni kweli. Lakini mtu asingedhani kwamba na mchungaji naye ana kitu anafurahia kinampeleka kwenye ibada, na yeye ni anahamasishwa ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake kuna hamasisho la kiroho la kufurahia kwenda ibada. Mshirika ana hamasisho ndani ya moyo wake la kiroho kwenda ibada. Na vitu hivi hii hamasisho likidumu la furaha ya ibada ndilo linamfanya mtu aitwe mhudhuriaji mzuri wa ibada. Na vitu hivyo vikikosekana ni rahisi kukosa watu katika ibada. Na kila mmoja sasa ukimuuliza anaweza akasema kwa nini yeye anafurahia kwenda katika ibada. Kwa hiyo upande wa kichungaji nitazungumza furaha ya mchungaji yoyote kufurahia kwenda nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya ibada. Na baadaye nitazungumza raha au furaha ya mwamini yoyote aliyeokoka kufurahia kwenda katika nyumba ya ibada. Ni nini hasa kinamfanya mtu aitwe mpenda ibada, mtu wa ibada? Kwa hiyo nazungumzia juu ya watu wawili, mchungaji na mwamini ambaye namuita mshirika. Nitaanza nizungumze hivyo kwanza na mchungaji. Ngoja nikwambie kitu ambacho nalikiona siku moja katika utumishi huu. Nalialikwa na mchungaji, na aliponialika akaniambia, bwana, usikose Jumatano ibada pale kwangu. Kwa hiyo mimi nalikumbuka sana kwamba nimeombwa Jumatano niwe wapi katika ibada hiyo. Wakati naenda, nilipokaribia kufika, bahati nzuri yule mwenzangu alikuwa na gari, wakati huo mimi bado sina. Nikaona gari lake liko mbele yangu linakuja, na uzuri akaniona, akapaki pembeni, tukasalimiana. Tuliposalimiana aliniuliza, leo mbona uko hii mitaa ya kwetu? Haraka sana nikasoma kwamba yawezekana hakumbuki leo ni siku gani. Hakumbuki leo ni ibada. Alafu nikaona kumwambia leo si siku ya ibada. Kwa cheo alikuwa mtu mkubwa. Nikaona labda kuna mtu huko ameachwa atakayeendesha ibada, na labda swala lilosahaulika ni mimi. Nikifika nitagundua kwamba kuna mtu mwingine amewekwa badala, au ni kitu gani hasa kimetokea, mbona yeye anaondoka? Kwa hiyo nikafika kanisani kwake, nikapokelewa pale na wazee na baadhi ya wazee na mashemasi. Uzuri kumbe Jumapili ile iliyopita alitangaza akasema Jumatano Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mgonja. Kwa hiyo wazee wanakumbuka na mashemasi. Ile ambaye limemtoka alikuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo tulipomaliza ibada pale, nimekaribishwa, nimehudumu, nimemaliza. Wakati tunatoka, yeye ndio anarudi na gari yake. Akakuta tumejaa pale nje ya kanisa, watu wanasalimiana, watu wanaongea. Akakumbuka leo ni Jumatano, siku ya ibada. Alafu akakumbuka kwamba ndio maana Mgonja yuko hapa na tena tulikutana njiani, si ajabu hii jamani. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, pole sana, hili jambo lilinitoka kabisa. Limenitoka kwamba leo ni Jumatano na kwamba nilikukaribisha. Limenitoka, samahani sana. Je, walikumbuka wazee wangu? Maana nitangaza Jumapili, walikumbuka? Nikamwambia baba, nashukuru na mimi nashukuru sana. Wazee wako wanakumbuka na nimepokelewa vizuri mzee, na nimepewa nafasi ya kuhudumu kama ambavyo ulitangaza. Pole sana mzee wangu. Akasema nimeshangaa sana. Sasa kipimo kilikuwa ni kusahau au hakuna raha yoyote kuwa katika ibada. Unajua kusahau maana yake baada ya kugundua kwamba alisahau atakuwa ameumia sana. Ibada ina raha. Hapa anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo iko raha ya ibada. Na kama hiyo raha haipo, basi hakuna sababu ya hasa ya ndani ya muhimu sana wala msukumo wa ibada. Hali hii iwe ndani ya mchungaji na hali hii ya msukumo iwe ndani ya mshirika. Kwa mchungaji, nikianza na swala la mchungaji, kwa mchungaji, furaha ya mchungaji katika kusanyiko la ibada inatokana na mambo kadhaa. Jambo kubwa la kwanza ambalo nimeliita la kwanza, mchungaji anafurahia uhakika wake kuwa yeye ndiye amewekwa na Bwana juu ya watu wake. Ni ule uhakika kwamba watu huko wanakusanyika, mimi ndiye nimewekwa na Bwana kwa ajili yao. Watu huko watakuja wengi hapa kanisani, lakini mimi ndiye nimewekwa na Bwana kwa ajili yao. Mimi ndiye mnenaji wao, mimi ndiye mwenyeji wao. Hata kanisa ndio linaanza, anaanza mchungaji peke yake, labda na mke wake, ama mchungaji alikuwa hajaoa peke yake. Lakini ikifika saa ibada watu wanakuja. Lakini kinachomfurahisha watu wale wanapokuja, na yeye kwa ndani anafurahia kwamba kwa hakika kweli nagundua kwamba Bwana aliniweka kwa ajili ya watu. Si rahisi watu watoke nyumbani kwao waje kanisani kwako. Mtu asilione ni jambo rahisi. Watu, una kanisa la watu 800. Jumatano waje labda watu 300 au 400, maana katikati ya wiki unakuwa na shida nyingi. Watoke nyumbani kwao, watoke maofisini kwao waje. Lazima wewe utambue kitu kimoja pale kwamba Bwana hakika alikuweka kwa ajili ya hao watu. La sivyo anayesukuma watu kuja nani basi? Anayewasukuma ni yule aliyekuweka na anawaleta katika kituo kile ambacho Bwana amekuweka. Hiki kitu kinaleta raha sana, niwaambieni. Kabla hata hujahubiri, kitendo cha kwamba Bwana amekuamini alafu amekuweka kwa ajili ya kungoja watu wakija uwaambie neno la Bwana, hicho kitu hicho, kule kuteuliwa na Bwana na kuwekwa na Bwana ni jambo la kushukuru, lina raha yake. Siku moja nilimsikia askofu wangu mkuu akiuliza. Aliuliza tukiwa katika mkutano likubwa. Akauliza hivi, ni nani kati yetu hapa ana hakika aliitwa na Bwana? Ni nani anaweza kutuambia ana hakika na wito wake kwamba Bwana amemuita kuwa mchungaji, au Bwana amemuita kuwa mwinjilisti, au Bwana amemuita kuwa mwalimu? Nani ana hakika? Nani anaweza kueleza jinsi ambavyo Bwana alimuita?
Lile jambo lile lilikuwa swali, lile swali hata ungeulizwa wewe leo mtumishi mwenzangu, nani ana hakika kwamba Bwana alimuita na kumweka kituo hicho kwa ajili ya watu wa mahali hapo ambao huwa wanakusanywa na Bwana saa ya ibada wanaletwa ili Bwana apate kusema nao kupitia kinywa chako. Sasa ndio hii inasema inaleta raha sana, furaha ndani ya moyo kwamba kumbe mimi kweli Bwana ameniweka kwa ajili ya watu hawa. Mbona sasa Bwana amepita huko mitaani amewakusanya? Mbona amepita nyumbani amewaamsha waache nyumbani mambo yao ya nyumbani waje ibada? Mbona amewaondoa katika biashara zao waje? Hili jambo lina raha yake, furaha ya uhakika wa mchungaji kuwa amewekwa na Bwana juu ya watu hao ni jambo kubwa sana. Na naliita ni jambo linaloleta raha kwa sababu liko kwenye maandiko, lakini likitimia ndipo raha inaanza. Kama limeandikwa alafu linatokea kwako, linaleta furaha kuingia kwenye ibada, kusimama kwenye nafasi ya wito wako. Waebrania ile 5:1-2, maandiko yanasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Yeye mwenyewe kama si Bwana ni mtu dhaifu. Na yeye wakati fulani alishawahi kuwa mshirika, na labda wakati mwingine na yeye alikuwa anahimizwa kuja ibada, hapatikani ibadani. Hii kitu ipo, wapendwa wangu. Sisi ambao leo ni wachungaji tulikuwa washirika kabla ya kuitwa na Bwana katika wajibu huu wa sasa. Tulikuwa washirika, tulikuwa na furaha ya mshirika ya kwenda ibada, na baadaye ikaja sasa furaha ya mchungaji kwenda ibada, furaha inayotokana na kwamba hakika mimi nimegundua nimeitwa na Bwana, nimetwaliwa katika wanadamu, baba yangu na mama yangu na ndugu zangu. Bwana amenitwaa katikati ya watu hawa wote ambao ni majirani zangu. Bwana ameniweka kwamba mimi niwe kwa ajili ya watu katika mambo ya Mungu yanayohusu watu na katika mambo ya watu yanayomhusu Mungu. Jambo hili ni zuri. Alafu anasema Mungu akishakutoa namna hiyo anakuweka, alafu anakupa uwezo wa kuchukuliana na watu wa aina mbili. Sio wewe unayechukuliana, lakini anakupa tabia aliyo nayo yeye mwenyewe. Kuchukuliana tena kwa upole na watu wasiojua wanakosa kwa Mungu kwa sababu hawajui. Hawatendi lile la kimungu kwa sababu hawajui. Alafu kundi la pili, wanaojua ila ni watu wa kupotea, ambao mchungaji atawagundua kanisani. Atagundua kwamba huyu anafanya hivi kwa kuwa hajui, na atapewa roho ya Mungu ya upole ambayo iko ni sehemu ya tunda la Roho itwayo upole, tunda la Roho Mtakatifu. Moja ni sehemu ya lile tunda ni upole. Upole wa Roho unaoupata kutoka Roho Mtakatifu unaoweza kuchukuliana. Kwa nini anasema kuchukuliana? Kwa sababu wale watu wanafanya jambo la dhahiri kabisa lisilofaa kabisa na la kuweza hata kulalamika mtu na hata kuchukizwa na aliyelitenda, kwa kuwa amelikosea sivyo inavyotakiwa ifanyike, lakini amelifanya, na amelifanya kanisani kinyume na mafundisho ambayo nilipokuwa mshirika kama mshirika Nilijifunza sio sawa. Lakini sasa nimekuwa mchungaji na kutana na mtu anayelifanya, ni kama naona kama watu wote wanajua alafu wanafanya, lakini sio kweli. Kumbe kuna watu wanabaki kwamba wamefanya kwa kuwa hawajui. Na ndiyo maana katika maombi aliyokuwa nayo Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani ni kule kutambua na kusema, Baba, uwasamehe hawa kwa kuwa hawajui walitendalo. Yaani wangelijua wanalolitenda, hawa wangejua mimi ni nani. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni Mungu, mimi ndiye nitakaye hukumu ulimwengu. Alafu mimi natemewa mate na huyu, mimi nanyweshwa masifongo na huyu kwa lazima, mimi nachomwa mikuki na huyu. Hawa watu wanaonifanyia hivi. Petro yeye haraka sana, kwa sababu alikuwa hajawa mchungaji wa watu, alipata jibu la haraka. Akamwambia Yesu, si uite moto. Watu wanakuita wewe ni mkuu wa mapepo Beelzebuli, huko umenyamaza. Watu wanakuita mwana wa seremala, hawatambui hata wewe nani, na wewe umenyamaza. Ita moto waonyeshe ukuu ulio nao. Akasema hawa hawajui watendalo. Akawaingiza kwenye msamaha wa wanaostahili kupewa watu wasiojua walitendalo. Hii ni roho ya kichungaji. Alafu yuko ambaye amekuwa mshirika, amefundishwa muda mrefu na mchungaji huyu huyu, wala sio kwamba amehamia, lakini anafanya mambo yale yale ambayo mchungaji amekataza. Huyu ni mshirika wa miaka 10 iliyopita, anafanya kosa lile lile ambalo mchungaji amehubiri miaka 10 akikataza. Jambo la kiasi, la kuasi kabisa, anafanya kama kuasi kabisa. Alafu mchungaji amepewa roho ya upole wa kuchukuliana nao. Hili jambo ni la kufurahisha mchungaji, kwamba kweli uteuzi wa mimi kuwa mchungaji ni kitu cha kimungu sana. Hawajui watendalo. Alafu sehemu nyingine akasema nyakati za ujinga wa mtu, Mungu anajifanya haoni. Kuna mambo yanafanywa na washirika kanisani, mimi sizungumzi wa mataifa, ambayo unajiuliza kwamba hili nalo limefanywa, huyu ameokoka. Ndio ameokoka, ila hajui alitendalo. Unamsamehe. Alafu huyu anajua, anakufuru kabisa, anafanya kufuru kabisa huyu. Yaani mchungaji anasema huyu anafanya kufuru huyu. Lakini mchungaji ni mtu aliyeteuliwa katika wanadamu, ametwaliwa na Mungu katika wanadamu kabisa, amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu. Amewekwa hivyo. Hili jambo ndio raha ya mchungaji, ndugu zangu. Na wewe mshirika ujue kwamba mchungaji si kwamba tu anahudumu kwa kukaza roho, anafurahia uteuzi wake na heshima ya Mungu aliyompa. Na yeye kwenye andiko hili la Zaburi 122 mstari wa kwanza, na yeye anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ana raha ya aina yake, raha tofauti na mshirika. Lakini katika Malaki ile 2 mstari wa 7 kuna maneno haya tena ambayo na yenyewe yanaongeza raha ya mchungaji, furaha ya mchungaji. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kumbe kuna kitu kingine tena ambacho amepewa mchungaji. Mchungaji amepewa maarifa.
Tena yampasa kwamba ajue kwamba yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kuna sheria ya Mungu iliyowekwa tayari katika kinywa chake. Akiongea na mshirika, ile sheria ya Mungu na yale maarifa na ufahamu wa kimungu, yule mshirika anapata raha sana. Anajisikia kwamba leo amesikia ushauri utokao kwa mtumishi wa Mungu. Ile Yeremia, nikusomee kitabu cha Yeremia pale mlango ule wa 3, ili ujue hiki kitu anapewa mchungaji ni zawadi ya kichungaji. Mlango wa 3 mstari ule wa 15 imeandikwa hivi: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Yaani ukiona tu umetwaliwa uwe mchungaji, ukateuliwa, ukaambiwa na Bwana utatumika kama mchungaji, ujue Mungu alichokifanya ni kwamba ndani yako ameweka maarifa, ameweka ufahamu, amekupa roho ya upole ambayo itakufanya ukae na watu wa aina mbalimbali. Unaweza ukaona kituko kilichofanywa na mshirika ukataka kuzimia. Unataka kama ungekuwa bila hii nguvu ya Mungu maalum hii ya kichungaji, ungaachwa uwe mwanadamu, kungetokea purukushani kubwa. Nilisikia ushuhuda wa mtumishi mmoja akisema mshirika wake mmoja alimtia kirungu, yaani kumpiga kirungu mchungaji kwa mchungaji akawa mpole hata baada ya kukung'utwa na karungu. Nakwambia hivi, kuwapata washirika wanaoweza kutiwa virungu na wametulia sio kitu rahisi. Lakini wachungaji wapo, ndio hawa nakupa mfano. Na mimi nalimshuhudia mchungaji wangu akiambiwa kitu ambacho kama si Bwana si rahisi. Tumekaa kikao cha kijana wetu amechumbia, lakini tumesikia kuna maneno maneno kwamba binti ameamua kubadilika na kusema tena hataki kuendelea na uchumba, lakini kijana anataka kulazimisha kwa nguvu. Kikao kikakaa, tukamuita kijana, mbona tunasikia kuna fujo fujo huko, kuna nini? Mbona tunasikia unalazimisha jambo hili kwa msichana? Akasema, wazee na mchungaji, naomba mnisikilize. Mchumba wangu mimi sikuwa na tatizo naye kabisa. Tulianza vizuri. Tunakaribia mambo ya kupeleka mahari sasa. Hatujaanza, tuna muda kidogo. Tunaendelea vizuri. Ila juzi mchumba wangu aliniambia anaenda kumweleza mama mchungaji kwamba amechumbiwa. Sijui walichoongea na mama mchungaji, lakini najua matokeo ya mazungumzo, kwamba aliporudi aliniambia, oh, mimi naomba tu uwe na moyo mkuu, naomba ili jambo tuliache hapa tulipofikia, naomba tu tuvumiliane. Mimi naona moyo wangu umebadilika, naomba kukueleza kwamba sina nia tena niwe mke wako. Naomba Mungu akusaidie upate mke mwingine, na mimi uniombee nije nipate mume mwingine. Maneno ambayo anasema sikutegemea mimi. Nilijua wazi wazi haya ni mashauri amepewa na mama mchungaji. Na mimi mchungaji nakwambia hivi. Sikiliza mshirika sasa. Sikiliza mshirika sasa. Anamwambia mchungaji, mchungaji nakwambia hivi, naweza kumwasha vibao mama mchungaji mke wako huyu Sasa hivi mbele ya kikao hiki. Maumivu ninayopata ndiye amesababisha mke wako huyu. Nitakuwasha vibao mama mchungaji. Huwezi kuniletea maumivu makubwa namna hii. Wewe ndio umemgeuza mchumba wangu. Alafu mchungaji aseme nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana kwenye washirika. Washirika ambao wako walio tayari kumtia mama mchungaji vibao. Jamani ndugu zangu, ikiwapo furaha yoyote katika utumishi wetu, lazima tuangalie jinsi ambavyo Mungu ametuandaa kila mmoja kwa sehemu yake, na ndio maana tunafikia hali hii. Sio rahisi. Mchungaji wangu pale alipokuwa amekaa, aling'aa macho na mwangalia. Anamwangalia kijana alivyo, anadhani kijana atamrukia mama mchungaji kabisa. Hali ni mbaya. Wazee pale tumekaa tayari tayari kumdaka. Baadaye mimi kitu kilichonishangaza, baada ya kumaliza kijana kusema, nikaona mchungaji anacheka. Mimi nilikuwa mshirika wakati ule. Nilitaka tujiandae kumrusha kichura yule na kumbingili. Tuko wazee wa kutosha pale, nikasema wazee tunaweza tukamtia mabuti huyu kijana aje amguse mama yetu, mama mchungaji. Kumbe Bwana sisi ni washirika. Lakini yule aliyetwaliwa na Mungu katika wanadamu, aliyepewa upole wa kuchukuliana na watu wanaopotea na wasiojua, alicheka akijua hii ndiyo kazi hakika niliyoitiwa. Mimi nikashangaa hata kwamba mchungaji mbona hajakasirika sana. Mchungaji akasema sina la kufanya zaidi, Bwana amenipa kazi hii, anajua nitakavyoifanya, situmii nguvu zangu, itaisha tu. Akaambia basi kijana, nimekusikia. Sisi tulitaka tu kukujulisha kwamba binti amefika kwetu, ametaka ufahamishwe rasmi kwamba sio mchumba wake tena. Jambo hilo amelifuta, ameomba uhairishe tena anasema anakuomba radhi sana, uwe na uvumilivu, kaza roho mwanaume. Akatikisa kijana kichwa, akatikisa, alafu akatema mate chini, alafu akaondoka akaenda. Na mchungaji wetu akabaki, na tukaendelea pale, tukamshukuru Mungu, tukamaliza kikao kwa amani. Hii raha ya ibada ingetoka wapi? Inatokana na uhakika wa uteuzi. Uhakika wa uteuzi, ndugu zangu. Sababu ya pili ya mchungaji kwa nini anaweza akachekelea, akaweza, akavumilia kwenda ibada ni Bwana anapomthibitishia lile neno analolihubiri kwamba kweli yeye ni mtumishi wa Mungu. Bwana anapolithibitisha lile neno analolihubiri mchungaji, pale linapotokea kama alivyolitamka mchungaji, akaona Bwana amelitimiza, linaleta raha sana. Anafurahia kwa ibadani, anafurahia kwenda katika nyumba ya Mungu. Marko 16:20 imeandikwa, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Yaani mtumishi wa Mungu akiona haleluya, mkutano umejaa, akisema sasa ndugu zangu, ni baada ya maneno haya nataka nipate kuomba na watu kadhaa wanaopitia mateso na maumivu katika maisha yao. Anashangaa wala hata hajaanza kuhubiri, kuombea, pepo wanalipuka, sijui watu wanatembea mbele, walio na dhiki wanaanza kushangilia, Bwana amewaponya. Mambo haya yana faraja, yana furaha katika moyo wa kichungaji, yatamfanya mchungaji aliyetwaliwa katika wanadamu kuendelea kuwa mtu wa Mungu wa ibada, hakosi ibada. Lakini jambo la tatu linalomfanya mtumishi wa Mungu mchungaji awe na raha ya furaha kuhudhuria ibada nyumbani mwa Mungu ni ya tatu ni hii: waamini wanapoonyesha utii.
Kwa maagizo aliyopewa na Bwana akati anahubiri yale maagizo aliyopewa, maonyo aliyopewa watu wale waumini wanapoyashika kuyafanya. Hii ndiyo raha ya kichungaji katika nyumba ya ibada. Yohana 10 mstari wa 27, nami nawajua nao wananifuata. Na kondoo zangu wanaijua sauti yangu, wanaijua. Alafu kila nikizungumza kama mchungaji wao wanafuata. Jambo hili lina raha ndugu zangu. Siku za mwisho hizi. Hizi ni siku za mwisho. Watu wanaweza wakaenda na upepo wowote. Mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia alikuwa na kanisa mahali pale alipo kanisa lake anachunga. Yupo ana kanisa lake pale, sio alikuwa anachunga hata leo. Baadaye alisikia kuna watu wamekuja wana mavyombo makubwa, wametangaza mji mzima na kuambia wana magari, wanatangaza kwamba wanafungua kanisa, yani hatua kama sijui linafika 100 kutoka kanisani kwake. Mchungaji wa watu anatuspika tu twa kawaida. Akashangali mkutano limeitishwa jijini pale. Watu wamefurika, wameambiwa mambo makubwa yanaenda kutokea, mji umemiminika, paka wamejaa kule kwenye uwanja wa lile kanisa, wanasogea karibu, wanafikia kanisa lake. Akitaka kuhubiri ndani ya kanisa lake anapata shida, sauti za mkutano zinameza sauti za vyombo vyake pale kanisani. Ndani ya moyo wake alijiwa na wazo kwamba sijui nitabaki na washirika, sijui. Basi akaendelea akimwamini Mungu pale, anahubiri na kaspika kake pale, sauti za nje zinavuma mno. Wale watu walimaliza ule mkutano wao, wakafungua tawi la kanisa lao pale, wakaendelea kuendesha masemina yao pale. Mchungaji akija Jumapili akiangalia washirika wake, washirika wapo wamejaa kama akajiuliza, hivi huu mkutano haujachukua washirika wangu? Anaangalia kwa bidii, hivi huu mkutano hawajaenda? Yani siku hiyo ya kwanza baada, yani ile Jumapili ya kwanza baada ya ule mkutano, mchungaji kukuta washirika kanisani ni moja ya furaha iliyoingia moyoni mwake. Alifurahi sana mchungaji, akasema kwa kweli Mungu anampa mtu wa mchungaji. Hawa niliwekwa kwa ajili yao kabisa. Hawa wasingelikuwepo leo, hao wangeondoka wote. Akawaambia wanangu, Bwana asifiwe. Wakasema amina mchungaji. Akasema Mungu awabariki wanangu. Niliogopa mimi, moyo wangu ulitetema. Kuhusu nini mchungaji? Wiki nzima hapo nje kivumbi na jasho, nyewe hamsikii maspika hayo? Akasema mchungaji, hayo ni maspika tu. Hao watu tunawajua ni wale walionenwa katika kitabu cha Mathayo. Vitabu vyote vya Injili viliwanena. Hao watu tunawajua mchungaji. Hamna wasiwasi. Mchungaji wetu umepata shida kidogo. Akasema sio kidogo wanangu, mmenitia moyo sana. Wakaambia mchungaji wetu, sisi wewe ndio mchungaji wetu na kanisa letu ndio hili hapa. Hakuna wa kututoa hapa. Mchungaji ambiwa hakuna wa kututoa hapa. Wengine wanasema hatoki mtu hapa mchungaji. Wengine wanasema hawapati mtu hapa. Hizi raha ndugu zangu za kuona washirika wako uliowalea umewafundisha wako pamoja na wewe, yale uliosema wanayafuata, mafundisho yako yameyashika, sauti yako wanaijua, ni raha ya kichungaji. Lakini namba 4, raha ya mchungaji, hata kama ziko nyingi nitamke 4. Mungu anapoonyesha uaminifu wake katika ahadi zake kwa kujibu maombi.
Maombi ya mchungaji. Yako maombi ya washirika, lakini yako maombi ya mchungaji. Wakati fulani nikawa na washirika mabinti 6 ambao kwa umri wanatakiwa sasa wakati ule wawe wamepata wenzi wao. Nikawa najiuliza, sasa hawa wadada hawa mbona muda wao kama umekaribia sana wa kuolewa, usipite huu muda, mbona muda unapita? Nikasema hili jambo sitalichukulia mzaha, hili nitakwenda kwa Mungu, hili nitakwenda kwa Mungu kabisa. Tukachukua siku na mama mchungaji ya kuwalilia wale wadada 6, na wao tukawaambia, msikilizeni, Yesu aliuliza kwanza, mnataka niwafanyie nini? Alafu na wao wakaitika wale watu. Na sisi tumewaita, mimi na mama mchungaji, nataka tuwaulize, tuna wazo ambalo tunalo sisi wazazi wenu wa kiroho, lakini tunataka tulihakikishe mnataka hivyo, tusije tukaanza kuomba maombi yasiyo na mwelekeo. Tunaona kama wakati wenu wa kuwa mupate wenzi umekaribia ama umefika, na ninyi mmeona hivyo. Sisi tunataka tumuombe Mungu ili awape waume zenu. Yaani kitu kilichoshangaza, yaani ile tunasema hivi, wanangu wale 6 niliona yani wameguswa, yani kama vile wameshapata jibu. Yani yale maneno ya mchungaji niliyosema sasa tunataka kuwaombea muolewe, kumbe kile kitu kimejaa moyo wao. Wakasema Bwana ametuona, mchungaji, Bwana ametuona. Tukawashika mikono tukiwa na mama mchungaji, tukasema Baba Mungu, ulinena katika neno lako ukisema kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. E Bwana, e Mungu, Mungu wa nyakati na majira, wewe ambaye unajua nyakati za kila jambo chini ya jua, e Bwana, ukatazame jambo hili, ukatazame muhitaji wa kilio cha watoto katika mioyo yao. Bwana, mtumishi wako nimewauliza wanataka nini? Wakasema sisi tunataka Bwana atupe wale wenzi aliotukusudia tangu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Oh, tukamayai masa, tukakuta tumeshaomba nao. Oh, kumbe tumeomba kitu ambacho ni haja ya watu. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, haikuchukua muda mrefu, huyu anasema baba fulani amenichumbia. Oh, kweli? Ngoja nimsubirie atakuja. Kidogo kijana anakuja anasema baba nimekuja, nimechumbia. Umemchumbia nani? Nimemchumbia. Yaani binti amechumbiwa ana raha. Yaani jamani, kuna raha ya kuchumbiwa na kuna raha ya kuoa. Kuna raha ya kuoza. Mabinti na vijana wa kanisani ni raha ya kichungaji. Haiwezi mchungaji akafurahia watoto wake wanakaa hapo tu. Mchungaji moja, raha yangu katika nyumba ya Mungu, maombi yangu je, nilipoona wamechumbiwa. Unajua siku ile wanaanza kuja mbele, wanasogea zamu ya mmoja mmoja, wanaitwa, wanaingizwa, bibi harusi anaingia, analetwa madhabahuni, ameloa, ananena kwa roho. Jamani, acheni raha, ziko nyingi. Kuna raha ya kuingia nyumbani mwa Bwana ipo, ukiikosa uijutie, lakini ipo. Lakini nataka niangalie kwa upande mwingine, nini furaha ya mshirika au mwamini? Kuhudhuria ibada. Andiko linasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Furaha gani iko huko? Nikasema furaha ya mwamini katika ibada inatokana na mambo kadha wa kadha, lakini nimechagua machache ambayo ni kama manne tutakayoshirikiana tena pamoja. La kwanza, furaha ya mshirika ni kumpata mchungaji anayewachunga kwa ufahamu na maarifa.
Yaani ile Yeremia 3:15 kama ilivyoandikwa, mimi nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. Lile neno washirika wakilipata wanaliweka moyoni. Wanapokuwa wameokoka wanabaki na swali. Maana sasa hivi ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Nimepata mchungaji au sijapata? Yule niliyeahidiwa na Bwana nimempata ama sijampata? Mshirika ataanza kusali pale, ataanza kukaa, atasikiza mafundisho. Baada ya muda mshirika anafahamu kweli, hakika mimi Mungu amenipa mchungaji aliye mchungaji wangu. Hawa walioniambia mchungaji sisi hapa hatoki mtu, hawa ni washirika waliokubali kwamba hakika mimi nimeletwa pale, nimewekwa pale kwa ajili yao. Mimi kwa kweli kule nilikozaliwa na huku ninakochunga ni vitu viwili tofauti. Alafu kijiji ambacho ninachunga nikapewa na Mungu kijiji, yani nilishangaa. Wakati naanza kama mtu mmoja na mke wangu. Baadaye naanza kuona watu wanaokoka, wanakuja, nashuhudia, wanaenda. Naenda nyumba za jirani, naingia, nashangaa wanakubali. Baadaye nikakuta siku moja tumefikia 18 kwenye chumba ambacho nilichukua chumba hiki, hivi vyumba vya kuchukua, vya kukodisha, vya kulala hivi. Nilichukua vya kwangu 4 na chumba kimoja cha kula, cha kanisa. Nikasema hiki ni kanisa, nikapiga deki, nikaweka ngoma mle. Nakaweka na kamadhabahu kadogo kanako enea pale mbele. Nikaona baada ya muda nilipofika miezi 7 tumefika watu 18. Na kueleza raha yangu ilikuwa ndani. Na kila ibada nilikuwa na kawimbo kangu napenda kukaimba. Namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Sikiliza. Yaani nimejikunja kwenye kale kangoma. Nikimaliza saa nzima ya kipindi cha sifa, makwapa yote yamevuja maji, mashati yangu yameloa mpaka mgongo. Alafu nasimama nakaa pale mbele tena, naenda madhabahuni sasa nimefika saa ya neno. Nasema haleluya. Mchungaji, nina raha full time. Hiyo raha ndugu yangu, hiyo raha imekutana na washirika wangu. Washirika wanasema wamepata mchungaji kweli aliyetumwa kwa ajili yao, na mimi nasema asante Mungu kwa kweli ulinituma mahali hapa kwa ajili ya hawa. Imekuwa ni furaha. Kwa hiyo nyumba ya walokole, nyumba ya ibada ya kilokole, ni furaha. Ukiona makanisa ya kilokole, mtu mgeni hata kama anakuja anasema kwa kweli watu hawa ndio walioandikwa katika kitabu cha Wafilipi, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furaha. Mbona wana raha hawa watu? Leo Bwana amenipa kusema hii furaha tulio nayo inatoka wapi? Sababu ya pili ya furaha ya washirika ni kupata mafundisho ya njia ya kiroho ipasayo na ushauri mbalimbali kabisa. Wanafundishwa kwa nini haya yametupata, kwa nini watu wana mapepo, kwa nini watu wanaumwa, kwa nini hiki na hiki kilitokea, kwa nini mshahara wa dhambi ni mauti, kwa nini kila kitu, Yesu alikuja kufanya nini, kazi ya Yesu aliyomaliza msalabani ni ipi? Hata alipokuwa anatoa taarifa alisema, Baba, ile kazi ulionituma nimemaliza. Unafundisha washirika mafundisho, wale washirika wanapata raha kabisa. Zaburi 32 mstari wa 8 imeandikwa hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mshirika akisoma hili andiko, akimwangalia na mchungaji wake anavyomfundisha na mambo ya kweli yale yanayotokea katika maisha yake, hakika anasema napata raha sana. Mchungaji unajua saa nyingine mchungaji uangalie. Mchungaji mwenzangu, saa nyingine uangalie ukisafiri washirika wanaupata shida au wanashukuru Mungu. Ni mambo ya kujipima. Wakati mwingine umesafiri, Umekaa muda labda wiki 3, unarudi baada ya wiki 3. Huko uliko umeshasikia washirika wanakupigia simu. Mchungaji, uko wapi? Mimi na kajukuu kangu bwana, kajukuu ka miaka labda mitatu minne. Sasa kanaenda kanisani wakati nimesafiri. Niliporudi kananiuliza, babu, ulikuwa wapi? Naambia nilikuwa nimealikwa huko semina. Wapi? Naambia nilialikwa Karagwe. Siku zote. Naambia hey. Babu, kwa hiyo wewe umeacha kanisa lako unaenda kanisa la watu? Nikasema nisiwe jasiri. Unaacha kanisa lako unaenda kanisa la watu? Nikamwambia nilienda kidogo, sikukawia, nikaamua kurudi ili nifundishe hapa kanisani, kufundishe wewe. Umechelewa sio kidogo. Nikajua. Ndipo mama yake akaniambia hivi, Jumapili alienda ile tulimeingia kanisani, alipoangalia pale mbele akasema hivi, mama, turudi nyumbani. Kwa nini? Asema leo tena mchungaji hayupo. Akamwambia wale si wale wanahudumu pale. Akasema hao wanasema sema tu. Je, washirika wanasikia maumivu ukienda, ukitoka, ukienda mahali ukikawia kurudi? Je, siku umerudi washirika wakaja umerudi kutoka mahali ulipoenda, ukaenda ukakaa pale mbele, ukiangalia mioyo ya washirika inafurahia? Wanafurahia kwa sababu utawafundisha na kuwaonyesha njia iwapasayo kuiendea. Saa nyingine utamshauri kuhusu ndoa yake na ndoa yake ikapona. Yule mshirika anabadilika, anakuona wewe ni wa baraka wa maisha yake. Lakini la tatu, furaha ya mshirika ingine ya tatu ni kuipokea sheria ya Mungu kutoka kwa kuhani wake, kama ilivyoandikwa ile Malaki 2:7. Hili jambo mchungaji, nichukue hatua gani? Mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nimechumbiwa kwa muda wa siku moja, nimechumbiwa na watu wawili. Ni sawa mchungaji? Kaka mtu amenichumbia na mdogo wake naye amekuja leo asubuhi amenichumbia. Sasa mchungaji, mimi hapa nitafanyaje? Kumbe kule nyumbani wanaongea bwana mtu na kaka wanasema, binti wa kuchumbia hapa fulani, yule ni yule mke atakayepata yule amepata mke. Wanaongea. Baada ya kuchocheana huko, akawahi mdogo kwenda. Alipotoka baada ya siku ile hajajibiwa, amekuja na mkubwa naye amechumbia. Wanakuja kwa mchungaji, mchungaji, sasa mimi kuchumbiwa nimechumbiwa, lakini mtu na mdogo wake. Sasa mchungaji, mimi itakuwaje? Sasa hapa ndipo asema nitakushauri jicho langu likikutazama. Lakini jambo la nne, mshirika anafurahi kupokea majibu ya maombi toka kwa Mungu. Mathayo 7:8 imeandikwa kwamba kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Washirika wetu wanapotushirikisha tabu zao tukaomba nao, hakuna kitu kinacholeta raha kama kuona kwamba maombi yake aliyoomba na mchungaji wake yametokea kama Biblia ilivyosema. Mambo haya yana raha mno, kujibiwa maombi. Washirika hawaondoki kwenye kanisa lao ambapo lina mchungaji wao, mahali ambapo maombi yao yanajibiwa. Furaha yao ni kubwa, hawababaiki. Na ndiyo maana nimejifunza katika jambo hili. Mimi kama mchungaji pia najifunza. Najifunza kwamba kumbe watu sio kwamba wanakuja kanisani tu kwamba eti waniangalie. Washirika hawafurahii, washirika hawaji kumwangalia mchungaji Kwamba na sura gani? Sio sura ya mchungaji, maana hawaolewi na mchungaji. Washirika wanakuja kupokea kitu gani cha kimungu alicho nacho mchungaji kwa ajili yangu. Nitapata nini? Hata waliomfuata Yesu. Hata waliomfuata Yesu. Mmoja wao aliyosema ukweli kabisa alikuwa Petro. Hakuona kule kumfuata Yesu nyuma tu kwamba inatosha. Alimwambia Bwana, nina swali hapa. Sisi ambao tumeacha vyote, tukaacha mitumbu yetu na samaki tulikuwa tunauza, tumekufuata wewe, tutapata nini? Washirika wanakaa na sisi kwa sababu sisi, kama alivyosema Petro na Yohana na Yakobo katika kanisa la mitume, anasema hivi, haya mambo ya mezani sisi tusihusike, mashemasi wachaguliwa wahusike. Sisi tujishughulishe na neno na kuomba, neno na kuomba, mafundisho na kuombea watu, mafundisho na kuombea watu, mafundisho. Hii ni kazi kubwa ya mchungaji, mafundisho na kuombea watu. Yaani walipokuwa wanasoma neno mchana huko ndani wamejifungia, saa 9 wakitoka kina Petro, wenye shida wanajipanga pembeni mwa barabara. Ni saa ya watumishi wa Mungu kupita kuelekea hemani. Wakifika hemani, wana fundisho kutoka kwa Bwana. Wakipita pale penye shida, kwenye wagonjwa, pepo wanalipuka, wanawacha magonjwa ya Mungu. Alisema pozeni. Unajua kuna mahali anasema kwamba watapona, lakini kuna mahali anasema pozeni. Neno linafurahisha sana hilo. Pozeni. Hata kama yalikuwa yameshawaka moto kama nini, pozeni kwa mamlaka ya jina langu. Kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kama mambo haya yapo, washirika wana furaha sana kanisani, hawaondoki. Kwa hiyo sisi wote tuna furaha. Kumbe na nyie washirika mna furaha yenu. Kumbe na sisi wachungaji tuna furaha yetu. Hebu ona washirika. Kumbe na ninyi mna furaha yenu tunapokuwa mbele zenu. Kumbe mnapata raha namna hiyo. Mimi nimeona wakati mwingine wakitutegemeza, wakisema sasa tunamkaribisha mchungaji wetu asimame. Wamekuja kututegemeza. Na mama, mimi ninaposimama tunasikia wakati wananipa ile zawadi inayoniangukia, nasikia baba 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 huyo, baba baba huyo, baba baba huyo, baba yetu we. Ah! Taabu za kichungaji zipo na mateso ya kichungaji yapo. Hata wengine wale wasiojua wa kututia virungu wapo. Hata wale wa kutusonda vidole na kutusema sema na kutusengenya wapo. Lakini haikosekani faraja inayozidi. Ile faraja tunayoipata katika Mungu inazidi mateso ya huduma hii. Mara mke wangu kasimama, mama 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 huyo, mama mama huyo, mama mama huyo, mama yetu he. Ha! Nikisikia hivi nasahau tabu za virungu. Nasahau tabu za kwamba eti walisengenya, eti wakasema kwamba eti mchungaji. Wakati mwingine mchungaji, kaza roho, furahia. Nalifurahi waliponiambia twende, mimi ni mteuliwa na Bwana, nimetwaliwa katika wanadamu kwa ajili yao. Nimepewa roho ya upole, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, ili niweze mimi kukaa na wanaopotea na wasiojua. Na wale wasiojua niwafundishe mpaka wajue. Na wale wa kupotea kwa kuwa Mungu afurahii kifo cha mtu anayepotea, basi niwarejeze kwa mafundisho. Hii ndiyo furaha ya mchungaji na washirika, kama ilivyoandikwa Zaburi 122 mstari wa kwanza. Tuendeleeni kufurahia kwenda katika nyumba ya Mungu, na Mungu awabariki. Baba Mungu, nakushukuru sana. Maneno haya yamenitia moyo sana tena. Nimekusikia ukinitia moyo upya. Kumbe yatosha furaha ya kanisa, ya ndani ya nyumba ya Mungu ninayoipata kutoka kwa washirika ipo, hata kama kuna majaribu yake hayazidi furaha. Ndio maana sing'oki, niko hapa hapa tena naendelea. Asante kunitia moyo mimi na watumishi wenzangu, na asante kuamsha moyo wa kuendelea ibadani na kupenda ibada watoto hawa uliowaokoa, waamini washirika wa makanisa yetu. Jina lako litukuzwe Mungu. Endelea kutupa moyo huu wa kukimbilia nyumbani mwako. Hakuna aliyekimbilia kwako akaibika. Na kushukuru kupitia jina la Yesu Bwana wetu. Amina.